Mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumanne, juma la 31, kipindi cha kawaida, mwaka B, mwaka wa Kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 2 aya 5 hadi aya 11. Na somo la Injili linatoka katika Injili ya Luka sura ya 14 aya 15 hadi aya 24. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na mwinjili Luka. Mmojawapo wa wale walioketi chakulani pamoja na Yesu alimwambia, heri yule atakayekula mkate katika ufalme wa Mungu. Akamwambia, mtu mmoja alifanya karamu kubwa, akaalika watu wengi, akamtuma mtumwa wake saa ya chakula awaambie wale walioalikwa, njoni, kwa kuwa vitu vyote vimekwisha wekwa tayari. Wakaanza wote kutoa udhuru kwa nia moja. Wa kwanza alimwambia, nimenunua shamba, sharti niende nikalitazame, tafadhali unisamehe. Mwingine akasema, nimenunua ng'ombe jozi 5, ninakwenda kuwajaribu, tafadhali unisamehe. Mwingine akasema, nimeoa mke na kwa sababu hiyo siwezi kuja. Yule mtumwa akaenda akampa bwana wake habari ya mambo hayo. Basi yule mwenye nyumba akakasirika, akamwambia mtumwa wake, toka upesi uende katika njia kuu na vichochoro vya miji, ukawalete hapa maskini na vilema na vipofu na viwete. Mtumwa akasema, Bwana, hayo ulioagiza yamekwisha tendeka, na hata sasa ingaliko nafasi. Bwana akamwambia mtumwa, toka nje uende barabarani na mipakani, ukawashurutishe kuingia ndani, nyumba yangu ipate kujaa. Maana nawaambia ya kwamba katika wale walioalikwa hapana hata mmoja atakayeionja karamu yangu. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Wapendwa taifa la Mungu, karibuni tutafakari kwa pamoja Injili ya siku ya leo. Yesu Kristo anatumia mfano wa mtu aliyeandaa karamu kubwa na kuwakaribisha wengi wageni. Lakini wengi wao walitoa visingizio na hawakuja. Mtu huyo alipoona wale waliokuwa wamealikwa wanakataa mwaliko, aliwaambia watumishi wake waende mitaani, viungani na kuwaleta maskini, vilema, vipofu na viwete. Lengo lilikuwa ni kuhakikisha kuwa nyumba imejaa, kwani wale walioalikwa mwanzoni hawataingia katika karamu hiyo. Tafakari hii inatufundisha mambo kadhaa muhimu kuhusu ufalme wa Mungu. Jambo la kwanza, mwaliko wa Mungu kwa wote. Kama mwenye karamu alivyowaalika wote, ndivyo Mungu anavyotualika katika ufalme wake bila ubaguzi. Yesu anatufundisha kuwa nafasi katika ufalme wa Mungu ni kwa kila mmoja, bila kujali hali ya maisha, hadhi au udhaifu. Matatizo ya kipaumbele na utengano wa kiroho yanatukumba wengi wetu. Tunajikuta tukiwaza sana juu ya mali, kazi na heshima za kidunia kiasi cha kusahau mambo ya kiroho, kama wale walioalikwa katika karamu walivyojishughulisha na mashamba na biashara zao, ndivyo pia tunavyoweka mbele mambo ya kidunia. Jamii yetu inazongwa na changamoto ya kutoweka kipaumbele katika mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu, na wengi kukimbilia vitu vinavyowapa furaha za muda mfupi badala ya furaha ya kweli katika Mungu. Jambo la pili, hatari ya kutoitikia mwaliko wa Mungu. Watu waliokuwa wamealikwa awali walipoteza nafasi yao kwa sababu ya visingizio vyao. Vivyo hivyo tunaonywa kuhusu kuweka vipaumbele vingine juu ya Mungu na kutoyajali mambo ya kiroho.
Hali hii inaweza kutufanya tukose nafasi ya kuingia katika ufalme mbinguni. Hii ni kutokana na matatizo kama ubaguzi, ubinafsi na kutowajali walio pembezoni. Katika mfano huu, mwenye karamu alialika watu wa mitaani, maskini na wasio na heshima katika jamii. Jambo hili linatukumbusha kuwa watu wote wana thamani sawa mbele za Mungu. Hata hivyo, mara nyingi jamii ya sasa inawapa kipaumbele watu wenye uwezo na kusahau maskini, wagonjwa na wale wanaohitaji msaada. Tunaalikwa kukumbuka kuwa mbele za Mungu kila mtu ana thamani sawa na ni wajibu wetu kujenga jamii inayowajali wote. Jambo la tatu, fadhila ya unyenyekevu. Mwisho, mfano unaonyesha jinsi wenye dhiki, wenye shida na waliodharauliwa wanavyopewa nafasi. Hii inatufundisha kuwa unyenyekevu na utayari wa kuitikia mwaliko wa Mungu ni vigezo muhimu kwa wale wanaotaka kushiriki katika ufalme wake. Mungu anataka nyumba yake ijazwe. Lengo la mwenye karamu ni kuhakikisha nyumba imejaa. Hii ni picha ya Mungu ambaye anatamani kila mmoja wetu apokee wokovu. Kila mmoja wetu amepewa mwaliko na ni jukumu la kuitikia kwa moyo. Hivyo unyenyekevu utatufanya kuufikia uzima wa milele. Lakini pia Mama Kanisa siku ya leo anaadhimisha kumbukumbu ya watakatifu Zakaria na Elizabeti, wazazi wa Yohane Mbatizaji. Maisha yao tunayahusianisha na mafundisho katika mfano wa karamu kutoka katika Injili ya Luka. Hapa kuna jinsi tunavyoweza kuhusianisha mfano huu na maisha yao na kupata fundisho katika maisha yetu. Jambo la kwanza, uaminifu mbele ya changamoto za maisha. Zakaria na Elizabeti walikuwa waaminifu kwa Mungu licha ya changamoto kubwa walizokuwa nazo, ikiwemo kutokuwa na mtoto kwa muda mrefu. Katika jamii yao, kutokuwa na watoto kulionekana kama aibu na hukumu. Hata hivyo, walibaki waaminifu na hawakutoa visingizio vya kutomfuata Mungu. Mfano huu wa uaminifu wao unatufundisha kutotoa visingizio vya kutomtii Mungu au kujitenga na imani wakati wa changamoto, kama wale walioalikwa kwenye karamu walivyofanya. Jambo la pili tunalojifunza kutoka kwa watakatifu hawa, kujitolea kwa huduma kwa wengine. Zakaria alikuwa kuhani akihudumu hekaluni na kumtumikia Mungu kwa uaminifu wote. Waliishi maisha ya unyenyekevu na kujitolea katika utumishi wa kiroho. Katika mfano wa karamu, Yesu anatualika kuwa na moyo wa unyenyekevu na wa kujitolea kwa wengine, hasa wale ambao wanadharauliwa au wanaonekana hawana nafasi katika jamii. Zakaria na Elizabeti walituonyesha moyo wa utumishi ambao tunaalikwa kuiga kwa kujenga jamii ya mshikamano. Jambo la tatu, kukubali mapenzi ya Mungu kwa moyo wa uwazi. Wakati malaika alipomtembelea Zakaria na kumwambia kuwa Elizabeti angepata mtoto, Zakaria alipata shaka kwa sababu ya umri wao mkubwa. Lakini baada ya kujifunza kutoka kwa malaika, Zakaria aliitikia mapenzi ya Mungu. Hii inatufundisha kuwa na moyo wa kukubali mwaliko wa Mungu, kama vile walio maskini na wanyenyekevu walivyoitwa kwenye karamu ya mfano. Tunapoonyeshwa upendo wa Mungu, ni wajibu wetu kujitokeza kwa moyo wa imani, hata kama hali yetu ya maisha haionekani kuwa na matumaini. Jambo jingine, upendo na mwongozo kwa wengine. Elizabeti alimtegemea Mungu, na hata wakati alipokutana na Mariamu mama wa Yesu, alimpongeza kwa upendo na kumtia moyo. Huu ni mfano wa kuwakaribisha wengine katika imani, kama mwenye karamu alivyowakaribisha wanyenyekevu na maskini. Kama Elizabeti alivyofungua moyo wake kwa Mariamu, ndivyo nasi tunavyoitwa kufungua mioyo yetu kwa wale wanaotaka kumjua Mungu na kutafuta faraja na upendo wa kiroho. Jambo nyingine, kuthamini baraka za Mungu. Wakati Elizabeti alipombeba Yohane Mbatizaji, Walifurahia baraka za Mungu kwa unyenyekevu mkubwa. Hii inatufundisha kuwa moyo wa shukrani kwa kila mwaliko wa neema na wokovu kutoka kwa Mungu. Zakaria na Elizabeti walielewa kuwa mwaliko wa Mungu ulikuwa zawadi kubwa na ni mfano kwetu katika kuthamini kila baraka tunayopokea. Hivyo basi, tumuombe Mungu atusaidie kuwa na moyo unaoitikia mwaliko kwa unyenyekevu na kutokuweka visingizio vinavyoweza kutuzuia kumfuata. Tumuombe pia atupe nguvu ya kuhubiri Injili na kuwafikia wote walioko pembezoni ili kila mmoja apate fursa ya kuingia katika ufalme wa Mungu. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Emmanuel Bija wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!